Shambulio la Embassy Hostage Crisis ilikuwa mojawapo ya matukio makubwa ya kisiasa na kidiplomasia karne ya 20. Tukio hili lilianza mnamo Novemba 4 mwaka 1979, wakati wanaharakati wa Iran walipovamia ubalozi wa Marekani mjini Tehran na kuwashikilia mateka wanadiplomasia 52 kwa siku 444. Tukio hili lilitokana na hali ya mvutano kati ya Iran na Marekani, ikihusisha historia ndefu ya uingiliaji wa Marekani katika siasa za Iran. Matokeo yake yalibadilisha uhusiano wa Marekani na Iran kwa vizazi kadhaa na kuathiri sana siasa za kimataifa. Nini chanzo cha mgogoro kati ya Marekani na Iran? Ya kwanza ni mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini, ambaye alichukua madaraka baada ya kuangushwa kwa Shah Mohammad Reza Pahlavi. Shah alikuwa mshirika wa karibu wa Marekani, lakini utawala wake ulipingwa vikali kutokana na udhalimu, rushwa na uungwaji mkono wake wa sera za Magharibi. Baada ya mapinduzi, Khomeini alianzisha serikali ya kidini yenye msimamo mkali dhidi ya Magharibi. Mbili, uhusiano wa Marekani na Shah. Marekani ilikuwa mshirika wa karibu wa Shah, ikimsaidia kijeshi na kiuchumi kwa miaka mingi. Hata hivyo, utawala wa Shah ulikuwa ukipingwa vikali na wananchi wa Iran, na hatua ya Marekani kumpa hifadhi baada ya mapinduzi ilizidisha hasira dhidi ya Marekani. Tatu, mambo yaliyosababisha shambulio. Wanaharakati wa Iran walichukulia hatua ya Marekani ya kumpokea Shah kwa matibabu ya saratani kama ishara ya njama za kurejesha utawala wake. Hili lilisababisha maandamano makubwa yaliyopelekea uvamizi wa ubalozi wa Marekani. Siku ya shambulio Novemba 4 mwaka 1979, kundi la wanafunzi wa Kiislamu waliojipanga kisiasa walivamia ubalozi wa Marekani mjini Tehran, wakisema kuwa walihamasishwa na hotuba za Ayatollah Khomeini. Waliwakamata wafanyakazi wa ubalozini na kudai Marekani imrejeshe Shah ili afunguliwe mashtaka nchini humo. Watu 66 walikamatwa mwanzoni, lakini wanawake wa Kimarekani wenye asili ya Kiafrika waliachiliwa mapema. Na hatimaye wanadiplomasia 52 walibaki mateka. Mateka walikabiliwa na hali mbaya ikiwemo kutishiwa maisha, kuzuiliwa katika mazingira mabaya na ukosefu wa mawasiliano na familia zao. Tukio hili lilirushwa kupitia vyombo vya habari likizua hasira kote duniani. Na baada ya tukio hili kulikuwa na majaribio kadhaa ya kuwakomboa mateka hao. Moja ni diplomasia ya awali. Marekani ilijaribu kutumia njia za kidiplomasia kumaliza mgogoro huo. Lakini serikali ya Iran ilikataa masharti yoyote, ikidai Shah arejeshwe na mali zake zitaifishwe. Mbili ni kwa kupitia operesheni ya kijeshi. Mnamo April mwaka 1980, Rais Jimmy Carter aliamuru operesheni ya kijeshi ya kuwakomboa mateka maarufu kama Operation Eagle Claw. Hata hivyo, operesheni hiyo ilishindikana baada ya helikopta za Marekani kupata ajali jangwani na kusababisha vifo vya wanajeshi 8. Ya tatu ni muda wa mgogoro. Mgogoro huu ulidumu kwa siku 444 na mateso ya mateka pamoja na kushindwa kwa Marekani kuwakomboa kulisababisha kuporomoka kwa umaarufu wa Rais Carter. Mateka waliachiliwa huru mnamo Januari 20 mwaka 1981, saa chache baada ya Ronald Reagan kuapishwa kwa rais wa Marekani. Hii ilikuwa sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa kupitia Algeria.
ambapo Marekani ilikubali kuachilia mabilioni ya mali ya Iran yaliyokuwa yamezuiwa. Kufuatia mgogoro huo, uhusiano wa Iran na Marekani ulidorora. Mgogoro huu uliharibu kabisa uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Marekani ilivunja uhusiano wake rasmi na Iran na kuweka vikwazo vya kiuchumi ambavyo vimeendelea kwa miongo kadhaa. 2. Siasa za ndani za Marekani. Mgogoro huu uliathiri siasa za Marekani, ikiwa ni pamoja na kushindwa kwa Rais Carter katika uchaguzi wa mwaka 1980. Rais Reagan alichaguliwa kwa ahadi ya kuwa mkali dhidi ya Iran na wapinzani wa Marekani. 3. Athari za kijeshi na kijasusi. Tukio hili lilisababisha marekebisho makubwa katika mbinu za ulinzi wa balozi za Marekani na kuongeza uwekezaji katika shughuli za kijasusi na kupambana na ugaidi. Mwisho, shambulio la Embassy Hostage Crisis ilikuwa tukio la kihistoria lililoonyesha madhara ya migogoro ya kidiplomasia na athari za chuki za kisiasa. Hadi leo mgogoro huu ni kielelezo cha mvutano kati ya Marekani na Iran, ambao bado haujapata suluhisho la kudumu. Wanadiplomasia waliokumbana na tukio hili wanahesabiwa kama mashujaa, huku historia ikiikumbusha dunia kuhusu umuhimu wa diplomasia na maelewano katika kutatua migogoro ya kimataifa. Mimi naitwa Ananias Edgar.